يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atafufuliwa mja siku ya Qiamah kwa lile jambo ambalo amekufia kwalo, ikimaanisha kuwa ya kwamba ikiwa wewe umekufa hali ya kuwa uko na swali, basi siku ya Qiamah utafufuliwa ukiwa uko na swali. Ikiwa wewe umekufa ukiwa ndani ya sijda, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakufufua wewe hali ya kuwa uko ndani ya sajida. Ndugu zanguni, jambo linaloumiza katika mujtamaa na kusikitisha kwa wingi ni vile watu tunaishi hali ya kuwa hatujajiandaa tutakufa katika hali gani ama tutakuja kufufuliwa katika hali gani. Watu leo wamepumbazika, wanaishi katika mambo ambayo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Unapata Muislamu yuwakufia katika njia ambazo hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umekufa katika njia ambazo hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, wafikiri wewe kesho utakuja kufufuliwa katika njia gani? Ewe ndugu yangu, basi ni wewe utanabahike kabla ya muda haujakufikia, kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajakata pumzi yako. Jaribu tuswali kwa wingi, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala saada kwa wingi, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuchukue hali ya kuwa tukiwa katika njia nzuri. Ikiwa tutakufa tukiwa tunaswali, siku ya Qiamah tutafufuliwa hali ya kuwa tuko katika swala hiyo ambayo tumekufia. Ukiwa katika sijida utafufuliwa ukiwa sajidan yaum alqiyama. Ndugu zangu katika imani, ni sisi tutanabahike, tujue namna ya vile tunaweza kujiandaa ili kesho tuweze kufufuliwa miongoni mwa waja wema, wala tusije tukaja kufufuliwa miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawalaani. Ndugu zanguni katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.